Tuachane hizi dhana za kuanza kuindana, za kukamiana. Let us work as a team, madiwani pamoja na watendaji. Nimeangalia wiki 2 hizi kumezuka wimbi fulani. Oh, hatutaki kufanya kazi na mkurugenzi, tunamwazimia. Hapana, huo sio utaratibu. Kama mkurugenzi na watendaji wake wana changamoto, na mkuu nadhani umenisikia na wewe, sheria, kanuni na taratibu haitusaidii sisi kuanza kuita vyombo vya habari na kuanza kuazimia kwamba mkurugenzi hatufai. Na hii pia mimi najua inakuja kwa sababu watu wanajua ni kipindi cha uteuzi mpya. Ndugu zangu, hakuna haja ya kufanyiana hujuma wala kufanyiana nia mbaya, na kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa mwisho wa siku ndio anaamua kila kitu. Kwa niombe sana wenzangu madiwani, utulivu. Tusimamie halmashauri zetu kikamilifu, lakini pia tujitahidi kuepuka mihemko ya kusema tunaazimia hatutaki kufanya kazi na huyu huyu ni mteule wa rais, tuleteeni sisi, sisi tutachukua hatua, na mmeona tumeanza kuchukua hatua. Lakini kwa watumishi na wataalamu tunawaomba sana, rai yangu kwenu, muheshimu wa madiwani, kwa sababu wao ndio wawakilishi wa wananchi, wao ndio wameenda kuinadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kupata baraka au ridhaa ya Watanzania kuongoza serikali. Unajua na nyie kuna zile dharau. Nimepata malalamiko, mkurugenzi hataki kumsikiliza diwani, anamwambia lipitisha malalamiko yako kwa mwenyekiti. Hivi kweli inaleta akili? Kwani ukimsikiliza diwani anakupa changamoto za wapiga kura wake, kuna ubaya gani mpaka apite kwa mwenyekiti wa halmashauri? Atapeleka kwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini na wewe umsikilize. Na mimi maana kama ni hivyo hata viongozi wasingeshuka chini wakafanya ziara, tungesubiri mikoa ikatuletea hata. Kwa hiyo.